Na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo anenao yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. 8 anasema ya kwamba nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaongea kuhusu mtu ambaye ako uweponi mwa Mungu, kwamba Bwana anatuahidi ya kwamba hatatuacha wala hatatupungukiwa. Na Mungu anaponena na wapendwa hawa, na naamini ya kwamba na huyo Mungu akanene na kanisa hili katika mwaka huu, na naposema ya kwamba I know your deeds, ndipo anavyosema. Haleluya. Anaongea na kanisa hili, naongea na wapendwa hawa na kuambia kwamba najua kazi yako, ninajua kwamba uko na nguvu kidogo. I know your deeds, I know that you have little strength, yet you have kept my word. Kwa hivyo ninajua kwamba uko na nguvu kidogo, najua kwamba umelitunza neno langu, na pia hujalikana jina langu. Na kwa sababu ya hiyo nami nimeweka mlango ulio wazi mbele zako. Kuna mlango nimeufungua mbele zako, na anasema ya kwamba and no one can shut that door. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. So Mungu anaponena na kanisa hili na anaponena na wewe mpendwa, anasema ya kwamba ninayajua matendo yako, ninajua kazi yako, ninajua mambo unayoyapitia, ninajua hali zako, ninajua mipango yako katika mwaka huu, ninajua mambo ambayo umepitia, shuka panda na milima yote ambayo umepitia, na hata imefika kiwango ya kwamba hata nguvu yako ni kidogo. Najua kwamba nguvu yako ni kidogo, lakini kuna jambo moja ambalo linanitia moyo ya kwamba umelitunza jina langu, ya kwamba umelitunza neno langu, maana uwepo wa Mungu umefichwa ndani ya neno lake. Kwa hivyo ni ya kwamba kwa sababu ya kulitunza neno la Mungu, Biblia inasema ya kwamba na Bwana anena na watu hao ya kwamba kwa sababu ya kulitunza hili neno na kwa sababu ya haujanikana, basi mimi kuna mlango ninafungua mbele yako. Praise the name of the Lord. So Mungu anamwahidi ya kwamba mimi kuna mlango ambao ninafungua mbele yako, na huu mlango ninaofungua hakuna awezaye kufunga. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu alijua ya kwamba anapofungua mlango kuna uwezekano mlango wako ukafungwa. Mungu anaponena hata na Joshua na kumwambia kwamba usiogope, mimi nitaenenda pamoja na wewe, na hakuna yeyote atakayesimama mbele yako atakayeweza kukuzuia. Maana Mungu alijua kwamba unapoanza safari, na hasa ukiwa na maono yako mbele zako, kuna uwezekano watu wakasimama mbele yako na wakaanza kukupinga. Kuna watu wanaweza wakasimama mbele yako na wakaanza kukuendea kichini chini. Kuna watu wanaweza kuwa wamesimama mbele yako na waanze kukushafulia jina ili usiweze kwenda mbele. Lakini Mungu anasema ya kwamba sasa mimi ninajua kazi yako na najua kwamba nguvu yako ni kidogo, na kwa sababu nguvu yako ni kidogo, ninajua kwamba mlango ukifunguka na nikuache hivi hivi, kwa nguvu zako kidogo utaweza kuangushwa. Kwa hivyo ni ya kwamba mimi ninafungua mlango na nitakuwa pamoja na wewe, na nitahakikisha kwamba hakuna mwanadamu yoyote, hakuna mchawi yoyote, hakuna mrogi yoyote, hakuna yoyote atakayeweza kusimama mbele yako na akaweze kufunga huo mlango. Maana kuna watu ambao milango yao imefunguka, lakini kumekuwa na watu wamekuwa wakisimama na kuzuia na kufunga milango yao. Na mimi nasema ya kwamba ile waliofunga sasa inatosha. Ile Mungu anafungua mwaka huu, anasema ya kwamba hakuna yeyote atakayeweza kufunga hiyo milango. Anasema, as I open the door before you, nobody shall shut it. No wizard, no sorcerer, no magician, no diviner shall shut the door that I've opened before you. Katika jina la Yesu Kristo, naomba Mungu akufungulie milango ya fedha katika mwaka huu, katika jina la Yesu Kristo. Mungu akufungulie milango wa kuunganisha na your destiny carrier katika jina la Yesu Kristo. May God of connections connect you with the people Who can add value to your life. Katika jina la Yesu. Kuna watu washai kuletwa katika maisha yako, lakini wakachafuliwa na wakajiondoa. Ndio maana bado uko mahali ambapo uko. Lakini mchana wa leo nina neno kwako ya kwamba anapofungua mlango, haleluya, anapofungua mlango basi atakuwa pamoja na wewe ili ahakikishe ya kwamba wale wamezoea kufunga milango ya wengine na hata milango waliokufungia kule nyuma, nataka nikwambia kwamba nobody shall shut that door. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Hata kama wamejaribu kupiga na magonjwa, wanainua mambo ya mikosi, wanahakikisha kwamba wamekukanyagia break, wanahakikisha kwamba kuna mambo wanasema kuchafua. Kama vile nimesema ya kwamba unashikanana na mtu ambaye mnaweza mkasonga hatua, lakini shetani anahakikisha kwamba anaondoa yule mtu ili afunge ile milango. Kuna milango ya watu wengi ambayo imefungwa, na ndio maana wamekwama mahali pamoja katika maisha. Lakini na neno juu yako ya kwamba in the presence of God kuna mambo inaenda kufanyika, kuna milango ambayo inaenda kufunguka, kuna kilio ambayo Bwana anaenda kukuondolea katika jina la Yesu. Hautaishi maisha ya kumark time ya kwamba unafunguliwa mlango, lakini unapoanza kuchukua hatua ule mlango unafungwa, huwezi kupita tena. Umewekewa break, umewekewa kizuizi, umewekewa. Bwana asifiwe sana. Nakataa na kila roho ya stagnation katika jina la Yesu Kristo. Nakataa hiyo roho ya kuonewa. Unajaribu kufanya jambo lakini kwako kunaangushwa ugonjwa, basi inakuwa ile pesa yote unaopata yote inawekwa kwenye ugonjwa. Ile project ulikuwa uendeshe, hiyo project inakwama. Lakini Bwana asema ya kwamba na mimi nitakuwa pamoja na wewe. Hakuna yote atakayesimama mbele yako atakaweza kukuzuia. No man shall stand before you and bring you down. Hallelujah. Nasema ni kuinuliwa. Hallelujah. Anayekuja pia kwamba anakumaliza atatumika kwa sababu ya kukuinua katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wataenda kuchafulia jina, kumbe ndio watakuwa wakijimaliza. May that be your portion. Wanaosimama na kuchafua jina lako ili wajitengenezee jina, ninaomba iwarudie wao. Hallelujah. Ile statement ambayo watafanya itumike hiyo statement kwa sababu ya kukuinua, itumike kwa sababu ya kutengeneza jina lako katika jina la Yesu. Anayejaribu kukupiga wacha akajipige ndani ya hiyo vita katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tunahitaji kutembea ndani ya uwepo wa Mungu, na nasikia kwamba kuna uwepo Mungu anaachilia ndani ya hii kanisa katika mwaka huu. Kuna watu ambao wanainuliwa katika levels zingine ambao hungeweza kufikiria, maana hiyo neema iko. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ni mahali tu tumechengwa kidogo, unajaribu jambo, mikosi, nuksi, bara zinakuandama hivi. Pesa inapoingia mkononi mwako haipewi nafasi ya kusimama. Kuna jinsi inaondoka kwenye mikono yako. Ninaombea hiyo mikono yako, kila pesa itakayoingia kwenye mikono yako ikawe imebarikiwa katika jina la Yesu. Uwepo wa Mungu uwe pamoja nawe, nguvu za Mungu zikufunike katika jina la Yesu Kristo. Maono ulio nao katika mwaka huu, nataka niseme ya kwamba hakuna mtu yeyote, no man can stand before you to bring you down. You shall flourish in this year 2025 katika jina la Yesu Kristo. Naomba uweza mpya, ninaomba neema ya kipekee, hiyo nguvu ambayo Mungu alimnenea Joshua na akamwambia kwamba kule unaenda hautaweza kupingwa. Na ni kweli Joshua alitembea katika ushindi mkubwa, maana kama Bwana amenena, na najua kwamba Bwana katie kinywa changu nguvu, kama vile ninavyonena na hili kanisa, iwe ni kama vile ulivyonena na Joshua. Joshua alitembea katika ushindi mkubwa. Joshua aliweza kuangusha hata kuta za Jeriko. Hakujua yale yaliyokuwa mbele yake, lakini hata kuta za Jeriko zilianguka kwa sababu uwepo wa Mungu ulikuwa pamoja na wao. Hawakuangusha kwa sababu walikuwa na nguvu katika mikono yao, haikuangusha kwa sababu walikuwa na silaha katika mikono yao, lakini kwa sababu ya uwepo wa Mungu walitisha uwepo wa Mungu kwa kupiga kelele na kufanya shangwe, na ukuta ukaweza kuondoka. Ninaomba hiyo grace ikaweze kuwa mbele yetu katika mwaka huu. Hata kuta za Jeriko za kuzuia uingie katika destiny yako, kuta za Jeriko zilisimama zuia wana wa Israeli kuingia katika destiny yao katika Kanani, lakini ainuliwe Mungu kupitia Joshua, kuta zilianguka katika jina la Yesu Kristo. Na nenea kila Jeriko iliyo mbele yako ikaweze kutii na kuanguka In the name of Jesus Christ. May God cover you with his glory. May God cover you with his presence, oh God. In the name of Jesus Christ. May God's presence be evident in your life. Ukaone utukufu wa Mungu, ukaone uwepo wa Mungu katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Uwepo wa Mungu unapokuja, it will lift you to another level. Ninaona mtu akiinuliwa, ninaona biashara ya mtu ikiinuliwa, ninaona ndoto za mtu zikiinuliwa, ninaona maono ya mtu ikiinuliwa. Afya yako ninainenea, haitarudi chini tena. It will not go down beyond that. In the name of Jesus Christ. Asante Mungu wetu. Nataka nipate mtu ambaye ako mbele za Bwana na kumwambia Mungu ya kwamba mimi ninaingia katika upeo mwingine. Wote ambao wamekuwa wakisimama mbele yangu, Bwana umesema ya kwamba milango nao fungua, hakuna yote atakaweza kufunga katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wamenifungia milango katika hiyo miaka imepita, but this year, from this anointing, from this grace, I know I am going far. I am going far. I am going beyond. Ninaenda zaidi ya kila territories ambayo nimewekewa, ya kila limitation ambayo nimewekewa, ya kwamba kuna mipaka inaondolewa katika jina la Yesu. Bwana ninakubariki. Lord, I thank you for your goodness, for your faithfulness, oh dear Lord. Bwana, achilia uwezo wako, achilia uwepo wako Baba katika maisha yetu. Ukabariki watumishi wako hawa Bwana, ukawabariki Baba, ukawainue Baba, ukawainue. Tunazidi kuomba uregesho, uregesho wa mafuta yako, uregesho wa sanduku lako, uregesho wa uwepo wako ndani ya kanisa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba wakati sanduku la agano lilipoingia katika nyumba ya Obedi, Biblia inasema ya kwamba na Obedi akabarikiwa na vitu vyake vyote vikabarikiwa, maana uwepo wako ulikuwa ndani ya nyumba yake. Naomba Bwana mchana huu wa leo Baba, tunapokea huo uwepo, tunapokea huo uwepo Baba kutoka kwenye nyumba hii katika jina la Yesu Kristo. Uwepo wako Baba ukakae kwa ukuu. May your presence, my Father, may you dwell in this house, O dear Lord. May you dwell in our hearts, O dear Lord. Yes, in the name of Jesus Christ. Bwana ni asante, maana kuna mambo inaanguka, kuna tawala zinaanguka, kuna ngome zinaanguka, kuna mipaka inaondolewa. Anointing ambayo ilikuwa na Joshua, I speak that anointing upon your dear servants in this house, O dear Lord. May you remember them, O dear Lord. I pray, Father, for that glory. I pray for that grace, Father, to be upon them, O dear Lord, as they lift out their hands up, O dear Lord. May you see the deepest part of their hearts, O dear Lord. Others are crying, Father, others have a lot of cry, O dear Lord. They have cried, Father, for many years, O God. But God, I want to thank you. It is coming to an end. Kuna milango ambayo Bwana unafunga ya kimapepo. Bwana, ili mlango ambao unaofungua ukaweze kuwa wazi. Unaambia mpendwa ya kwamba nimefungua mlango wazi mbele zako, na mlango ninaofungua hakuna wezaye kufunga. Shaladarabu zontalamazante gesekaladalimazeka reposeketekeliba zilimalandalamazeka montesekelidalabababu zotalabasandelebakulaliba maseketele mazanta yotalabazandele biyandolibazea rekesekate kaladalimazanta. Yes, Jesus, we thank you. We thank you, Lord. Lord, we thank you. Father, we pray for your presence. Father, we pray for your presence. Father, we pray for your presence, O dear Lord. Come down, O dear Lord. Show your power. Show your power. Shed your power, O dear Lord. Shed your power. Minister to us, Father, this day. Yes, yes, we open up our hearts, O dear Lord. We open up our mind, O dear Lord. Bwana, tunajiunganisha na neema yako. Tunajiunganisha na neema iliyotembea na Joshua katika jina la Yesu Kristo, uliyesema ya kwamba hutamwacha wala hutampungukia. Tunaomba Bwana uweza huo ukawe juu yetu, ewe Bwana, ili Bwana tukaweze kupenya katika jina la Yesu Kristo, na hakuna silaha yote itakayoinuliwa kinyume nasi itakaweza kufanikiwa katika jina la Yesu. Father, I bless you. Father, I thank you. Bwana ukatubariki katika jina la Yesu nimeomba. Pigie Bwana Yesu makofi katika jina la Yesu. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Naomba tuketi. Amen. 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 Amen.